Shalom shalom, ni Nabii wa Ishara Tanzania. Ninakujia moja kwa moja kutoka ofisi zangu za LBC hapa Lango la Baraka, na hii ni ofisi namba 1, ofisi ya matangazo. Nikiwa ninalo jambo la kuweza kusema nawe na kutahadharisha we mwanadamu, hasa ambaye hujajua njia, kwa kuwa mimi nimewekwa na Mungu kwa ajili ya kuonyesha njia ya wenzangu wanadamu wasiweze kuangamia na kupotea. Kwanza nashukuru wale ambao wanaifadhili vizuri madhabahu hii kwa sadaka zao kwa moyo wote mweupe bila kuambiwa kiwango gani mnatoa, mkijua kwamba kazi inayofanyika hapa sio kawaida. Muda mfupi nilikuwa natoa video ushahidi wa unabii niliotabiri kuhusu Kenya miezi 4 iliyopita. Nafikiri hiyo video inayofuata hapo utaiona. Nimetoa ile evidence, ushahidi wa kuonyesha nilivyomtaja rais ambaye anataka kutangazwa hivi sasa hivi kuwa rais wa Kenya. Tayari nikawa nimeshamtaja. Lakini nitakuwa na maneno kesho ya kuwapa tahadhari kutokana na ule unabii ulikuwa unaonyesha kwamba mshindi atapatikana katika hali ya support, lakini pia atakuwa anashinda katika mfumo wa chuma na udongo, ambao mfumo huo wengi huwa unawasumbua sana. Nitazungumza kesho nikidokeza hapa wakawi watu wengine ambao sio sahihi kudaka na kujifanya nimetabiri. Sasa kuna unabii mwingine utafuata ambao utakuwa ni tahadhari kwa huyo rais atakayeapishwa. Kuna maelekezo na kuna tahadhari. Kesho nafikiri ndio kwa Mungu, neema Mungu nitazungumza. Hapa nimekuja kuwafungua akili watu ambao nahisi ni kama vile ni wenzetu binadamu zao zinafanana na mbuzi badala ya kondoo. Sio watii wa neno la Mungu na hawataki kulijua, na madhara yao yanayopata sasa ni makubwa. Kwa sababu nimeona watu wengi wamesema sema lakini hawafafanui. Tatizo la baadhi ya wahubiri ni kwamba wanaweza wakakemea jambo lakini hawafafanui hatari ya lile jambo. This is Nabii wa Ishara Tanzania. Everything must be open. I must reveal every secrets, whether it's a demonic secrets or God's secrets. This is how God has settled me to do. So I have to do what God wants me to do. And today I'm going to give you the secrets of some parts of the body, because I want to rebuke someone who called himself as a prophet here in Tanzania, who told people to bring some hair, a little hair, and nails. This is very dangerous. I don't know where is people going. I don't know where does these people are going. How can somebody call you to bring hair and nail and you give? Wawezaje kuambiwa? Nataka leo nizungumzie habari ya mtu mmoja ambaye anajiita nabii. Mimi siamini kama ni nabii, ni mtumishi labda kwa namna yake yeye alivyoitwa, anajua mwenyewe kaitwa na Mungu ama kaitwa na kitu gani. Lakini aliagiza hivi karibuni kucha na nywele. Sasa watu naona wanataka kujua, kuna vitu ambavyo nisipoelezea watu hawapatage raha. Wewe niwaambie. Kwanza nataka niwaambie vitu vya muhimu sana. Kwenye mwili kuna vitu vya muhimu ambavyo ni contact yako ambapo huwezi kulogwa, lazima vipatikane hivyo. Huwezi kulogwa mpaka vipatikane hivyo. Jina lako, jina lako. Aha. Alama za mapito yako, yani kama vile mguu umekanyaga mahali, nyayo inapobakia pale. Hizo ni point, ni vitu. Yani sisi Mungu ametuumba kwa namna ya tofauti sana. Yani tuna kila kitu chetu kina thamani. Hata unapokanyaga hivi unatoa mguu pale unapokanyaga pale, pana connection yako pale. I'm telling you, pana connection yako. Na Biblia ilikuwa watumishi wa Mungu wanapopita mahali kina Yakobo kina nani, anasema weka alama hapa.
Weka alama hapa, kwa sababu hapa nitakuja kuwapa watoto wako. Sio kila mtakapokanyaga, maandiko yanasema kila mtakapokanyaga nimewapa. Sijui mnanisikia. Leo nataka niwaambieni siri za viungo vyenu vya mwili, alafu mnakuwa wajinga wapumbavu baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu ninyi ambao hamchoki kuwa wajinga na wapumbavu. Unaagizwaje nywele na mtumishi? Nywele, can you imagine, ambazo unamkabidhi, hujui kama atakurudishia, na hata kama atakurudishia hujui kama kuna alizochukua, na kucha kweli, alafu unakuwa na kuombea. Sasa ngoja niwaambie wote mliotoa nywele na kucha kitakachowapata. Sikilizeni sasa. Leo nataka niwapeni siri mjue kuna vitu vinafanywa na wachawi, alafu unapoona mtumishi wa Mungu anakuja anafanya, unajiuliza huyu ni mtumishi wa Mungu au mtumishi wa pepo? Pepo mchafu. Sipendagi kuwashambulia sana watumishi kila wakati, lakini nikiona mtumishi analeta vitu vya hovyo siwezi kumwacha. Simtaji jina, lakini yuko Dar es Salaam na aliagiza watu walete kucha na nywele. Hiyo ni upuzi in maximum, ni ujinga ambao ni maximum, yani wa hali ya juu.
The time is 23 o'clock.
Sikia, nyayo yako, kivuli chako, naona jina lako, vitatu hivyo, nywele zako, kucha zako, mate yako, mate, mavazi yako, mavazi yako. Hivyo waga mnajiuliza kile kitovu baada ya mtoto kuzaliwa, kwa nini kinafichwa sana, kinatunzwa sana? Waga mnajiuliza kwa nini mnatakiwa mfiche mbali sana, haswa wanawake, ile damu yenu ya mzunguko wa mwezi. Kwa nini mnafikiri mnaambiwa mfiche mbali? Hamuelewagi? Sasa ngoja niwaambieni elimu ya upande wa pili inavyo, jinsi ambavyo wanavyoieleza wao. Hivyo ndivyo vitaja, ametaja vitu saba. Lakini sio hivyo tu. Kuna zile sperms, mbegu zinazotoka wakati watu wanajamiana. Nilishawahi kuwafundisha kipindi ambapo jinsi ambavyo mwanamume anaweza akachukuliwa msukule kwa njia ya tendo la ndoa. Kwamba anafanya tendo la ndoa alafu anakumbana na mjanja muhuni katoka kwa mganga, ana kitambaa chake cheupe, anachukua anajifanya anakusaidia kufuta. Watu mtakuja kufa vibaya mnaotoa viungo vyenu kwa watu nyinyi. Alafu anachukua wanapeleka wanakopeleka. Inasemekana huko vinachanganywa na vitu tofauti, wakati mwingine na kinyonga. Na imara Mungu akubariki sana. Na imara nafikiri umeona unabii ambao nimetoa mwezi wa 4, jinsi ambavyo umetimia. Mimi nafikiri hakuna nabii ambaye anatoa itimii. Si kwanza siwezi kuizungumza kama itimii, sizungumzi. Umeona nafikiri ilivyo. Hongera sana kwa kunisambazia hizi video zangu. Mungu akubariki sana. Unafikisha elimu kwa wengi sana. Unajua kama ingekuwa kila mtu anashare, sasa hivi watu wengi wasingepotea wengi namna hii mpaka kupeleka nywele zao na kucha sehemu mbalimbali za kijinga jinga. Watu wanalogwa kupitia hivyo vitu. Kuna almost vitu kama 9 hivi.
LESTAVAR
Kama 9 hivi. Jina, kivuli chako pale unapokanyaga au unapogusa. Sawa? Nywele, mate, aha, kucha, Aha. Na nini ingine? Mnaonifuatilia nafikiri mna kumbukumbu hapa. Aha. Nitaja vitu saba. Kwamba hivi vitu jihadhari na yaani uchunge sana. Jina lako, kivuli chako, kila kivuli kinapopita pale, jina lako, kivuli chako, pale unapokanyaga unyayo ama unapogusa pale ukaacha alama yako, sawa eh? Ehe. Nywele zako, mate yako, kwa wanawake vile vinavyotoka kila mwezi, kwa wanaume hivyo vitu ambavyo vinakuwa katika majamiano vinavyotoka. Ehe. Chunga nguo zako unazozivaa zile siku zote, acha mpya unayovaa siku zote. Hiyo ni connection yako. Au watu walioko huko viko kama jumla, ukiangalia jumla vinafika tisa. Vinafika tisa. Kwa sababu ndio namba ya ujumla wa vitu vya binadamu. Hawa watu wao upande wa pili wanaamini chochote kinachotoka kwako ni connection ya kuweza kukupata wewe. Ndio maana nimekwambia wale wanaochukua zile sperms za kujamiana huwa wana uwezo wa kumchukua msukule mwanamme kwa njia ya kujamiana moja kwa moja ama kwa njia ya kujamiana kichawi. Yaani mtu analala na mtu usiku, alafu pale unalala na mtu usiku usiyemjua, kumbe anakuwa amekuja live lakini kichawi, alafu una nitumie lugha kidogo ya mafumbo, una peace, tumia lugha nyingine huko, yaani unatoa maji maji wakati uko kwenye ndoto. Kama ulikuwa umekumbana na mkutana na mchawi, anachukua. Wanachokifanya wenyewe wanaamini, na mimi nadhani hicho wanachoamini ni sawa, kwa sababu wanavyoamini mara nyingi sana wanafundishwa na shetani, na shetani ana hekima nyingi sana. Maandiko pia yanasema hivyo, mwe na hekima kama nyoka. Wanaamini hivi, yale maji maji yana chembe za uzima wako wewe, na ni kweli, kwa sababu yale maji maji ndio yanaumba mtoto. Anasema ndani yake yana sura yako, yale maji maji yale ambayo wanajamiana watu. Anasema ndio maana wanayachukua, wana uwezo wa kufanyia chochote kichawi. Afu wewe unakutana naye unalukaluka, unatoka huku, unatoka huku, unakwenda unakutana na mtu usiyemjua, anakwenda kuchukua hivyo vitu, anakwenda navyo. Ana uwezo wa kukuchukua wewe vitu anavyotaka kwako, ikiwa ni ufahamu anachukua. Sasa ngoja niwaambie hivi, kila kitu huwa kina maana yake. Kivuli kina maana yake. Ndio maana kwa kutumia kivuli Yesu alimponya yule mwenye kifafa. Kina Petro waliponya watu. Yaani kivuli tu kinampitia mtu namna shwa. Nyinyi mnafanya mchezo sana viungo vya mwili nyinyi. Vile vitovu na vitovu ama chochote kinatoka mwili wako iwe yani nimesema hivi vitu vinaweza vikafika tisa. Chunga hivi vitu. Chunga sana jina lako. Si kila mtu, hata usimjua tu anakuuliza jina lako nani, unamtajia tu jina lako. Mahala ulipogusa, kama vile alama ya unyayo, kivuli chako, kucha zako, nywele zako, mate yako, majimaji ya uzazi. Aha. Majimaji ya uzazi plus Chochote kinachotoka kwenye ngozi ya mwili wako, iwe ni kitovu ama chochote kinachotoka kwenye ngozi ya mwili wako.
OTSTAB.
Namalizia kama dakika 5 tunaomba. Plus vitu ambavyo niseme kwamba ambavyo labda sasa cha tisa ni nguo, yani mavazi yako. Tisa ni mavazi yako. Hivi vitu vina connection na wewe muhusika mwenyewe. Sasa mtu anajiitwa nabii alafu anamtuma mtu kucha, anamtuma mtu nywele. Unataka nini wewe? Kwa sababu katika tafsiri ya hivi vitu, ni tafsiri hivyo vitu tulivyotuma hao watu. Mnasikiaga msemo unaosema akili ni nywele. Nywele hizi hazikuwekwa kwa bahati mbaya. Zina contact mpaka kwenye ubongo, kwenye ufahamu, kwenye akili kule. Na wakienda ukichambua kitaalamu utaelewa vizuri uhusiano wa hizo nywele na ufahamu huko ndani. Uhusiano wa nywele na ufahamu. Wachawi wanapotaka kumloga mtu, kumchukua akili zake na ufahamu, yani wachukue nafsi yake awe msukule, wanatumia nywele. Tuje kwenye mikono. Kucha. Kama mwelewi kucha maana yake, kucha is the weapon, nail is the weapon of possessing. Ni simba huwa anakamata nyara zake kwa kutumia kucha. Yaani kucha ndio inayonasa nyara, mapato yake. Kwa unapoambiwa upeleke kucha, maana yake vitu unavyoshika wewe, zile, yani vitu unavyoshika wewe, kazi unazofanya na unavyoshika wewe, unatakiwa uvipeleke huko. Unapopeleka kucha, maana yake umepeleka uwezo, kwa sababu kucha ni uwezo wa kukamata na kuvuta kwako, uwezo wa kumiliki na kuvuta. Kwa uwezo wa kumiliki na kuvuta kwako ndani ya kucha huko, ndani ya kucha umefichwa, ni siri. Siko ndani ya kucha huko. Kwamba miliki vilivyoko nje, leta ndani. Alafu unatumwa ulete kucha, unampelekea binadamu mwenzako. Wewe unakuwa mjinga, mpuuzi wa kiasi gani wewe? Hata wewe mchungaji ni nani? Ni ndugu yako, mmezaliwa naye, unamjua vizuri wewe. Kwa nini mmekosa kiasi? Kwa nini mmekuwa wajinga kupita kiasi? Sasa kinachokwenda kuwapata wote mnapeleka nywele na kucha, mnakwenda kupigwa kiuchumi mpaka mkome. Labda mpate madhabahu inayojua hizo siri, itengue, iwavunje, iwatenganishe nyinyi na ile madhabahu. Mnakwenda kuwa kama mataila katika masuala ya maisha, mnakwenda kuwa kama machizi, na ufahamu wote na uwezo wote wa kumiliki unakwenda kwa huyo mlompelekea kucha. Wajinga nyinyi. Huyo mlompelekea kucha ndio anakwenda kuchukua uwezo wote wa kumiliki. Manake ninyi ndio mtanaswa kama vile simba anavonasa nyara, anavonasa wanyama wengine. Mmempelekea uwezo wa kuwanasa, mtanaswa wote. Mmekwisha nyinyi na vizazi vyenu. Poleni sana. Naomba mshare video hii iweze kuwaponya watu wote ambao mmeingia ujinga na upumbavu huo. Tafuteni madhabahu kama mtakuwa hamjalogwa bado mpaka akili za kuweza kujihami. Maana akili ya kuja unaweza ukalogwa alafu ukapewa akili ya Mungu akakuachia akili ya kujihami ya kwamba unachoambiwa hapo ni kweli, kimbia haraka ukapone. Lakini mwingine analogwa mpaka hata akili ya kujua kwamba hicho alichofanyiwa ni cha hovyo, ameaminishwa ni cha kweli. Kaa usubiri matokeo uone kipigo cha laana itakayokutandika, maana umefanya msukule bila kujijua. Poleni sana, tuwasiliane wakati mwingine. Nataka nihudumie watu usiku huu kwa ajili ya appointment. Mungu awabariki sana. Nabii wa Ishara Tanzania, ukitaka ujue siri za Mungu, ujue siri za maisha yako, ujue nini kinatakiwa kifanyike kwenye maisha yako, piga simu namba 0715 64 51 50. Wenzako mpaka mataifa ya Ulaya, mpaka Australia sasa.
Mpaka Uarabuni. Nilikuwa naongea na mmoja kutoka Lebanon sasa hivi hapa. Tena nahisi hata message atakuwa ametuma message kutoka Lebanon. Yuko hapa. Nimekuwa kiongea naye, naona hata message ametuma tena hapa. Umebakia wewe tu ndo bado umejisahau. Kama uelewi kama una nabii ambaye ametumwa kwa ajili ya mataifa na watu, sio kubabaisha. Angalia video zangu, angalia video nabii niliyotabiri Kenya hapo. Acha za mwezi ninazotabiri na yanatokea mwezi uliopita, nimetabiri kuhusu mafuriko duniani. Mmeona yaliyotokea Uarabuni, mafuriko ya hali ya juu. Nimetabiri wageni na kuondolewa watu kazini na kuingia watu wapya. Mmeona walivyong'olewa ng'olewa viongozi kwenye nchi na kuingizwa watu wapya. Yaani sijui, yani msipoelewa kwamba mna nabii ambaye mnatakiwa mumtumie, tena mnapaswa mjitoe. Mungu awabariki sana ambao mnajitoa kwenye madhabahu. Wote mnaotuma sadaka kwenye madhabahu, mmepata akili nyie. Mungu amewapa akili. Nataka niwaambie mko salama. Mpo salama. Mpo salama. Kama nilivyosema kutoka Lebanon, huyu hapa, yupo hapa. Ni